E bana, mtazamaji wa Cawabe Media, hii hapa ni Entertainment Corner ya Cawabe Media. Leo tuko na Dakota mtu hatari, tumekuja kupiga naye story hapa alafu tuone na kuaje, au sio bana? Mimi ni KINDA the brand ambassador. Wewe mzee wangu ni aje?
Kama kawaida, unyama mwingi.
Mambo ni gani? Naona Kinyamwezi nini umepoa.
Ya, nipo nimetulia mwanangu.
Disemba ishavu nini linatoka sio mbaya.
Hamna bwana, hamna, mapambano tu, afu kuridhika na hali yako.
Yeah, au sio?
Vitu kama hivyo.
Nakubali. One Day inafanya vizuri sana. Tunatamani kufahamu vitu vingi sana kutokana na One Day ambayo umeiachia wiki kadhaa nyuma kama sikosei, na 20 pa, au sio bana? Wazo lilitoka wapi hasa la kuamua kutengeneza One Day? Kwa sababu tunaona ni ngoma ambayo design fulani kama ilikuwepo, ila mmeamua kuichange kinamna fulani hivi na kuongezea ongezea vitu vitu pale.
Ya, unajua kila kitu ni idea, kila kitu ni mafikirio. Kwa hiyo ile ni idea ambayo inaishi na watu wanaipenda, na mimi pia kwanza ni shabiki wa ile ngoma kitambo sana. Kwa hiyo pia nilivyokuwa katika tasnia yangu ya muziki nikaona nina uwezo wa kufanya hiki kitu kwa namna ambayo mimi naiona. Basi ndo maana nikaweza kumvuta brother, nikamshirikisha, kweli na yeye amenielewa nilichomwambia. Unaona mpaka goma limefikia pale ni kwa ushirikiano wangu mimi na yeye. Nipo hivyo.
Ngoma tayari, kwa sababu umesema kwamba ulikuwa unaipenda na una ngoma ambayo unaikubali, so tunaweza tukasema kwamba ni ngoma ambayo wewe kwa upande wako ulikuwa umeshaitengenezea kitu, ila ulikuwa unahitaji na yeye akubali afu aweke kitu chake.
Ya, yani ipo hivyo kwamba mimi naipenda. Siwezi tu kwanza ili hata mashabiki wenyewe waelewe na wamenielewa kwa sababu nimemshirikisha na mwenyewe. Sikufanya tu kama walivyofanya wengine, watu wanavyochukulia tu mazoea wimbo wa mtu tu anachukua naimba, lakini mimi nimemshirikisha na mwenyewe, na mwenyewe pia inampa impact katika game. Unajua kwa sababu brother pia ni mkongwe, watu walimiss kama unavyoona comment wana sema mkongwe rudi tulikumisi. Watu wengine wananipongeza mimi bwana, da shukrani Dakota kwa kutuletea mtu tulimisi, unajua 1 2 3, yule ni mkubwa, kashachukua tuzo nyingi, wenyewe inafahamika iko kitu. Sio kwamba mimi ndo nimemtambulisha, ila mimi nimechangia watu kuwakumbusha kwamba brother yupo na anaweza kufanya kitu kama hichi. Yeah.
Natamani pia kufahamu ilikuwa rahisi kiasi gani au pengine ilikuwa ngumu kiasi gani kumpata 20%, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kwenye game lakini kuna mitikasi fulani vilitokea akapotea kwa muda mrefu, umeona, lakini alivyorudi tu pap baada ya kuachia ngoma kadhaa tunaona Dakota yupo tayari kaishamweka kwenye goma lake. Ilikuwa rahisi kiasi gani ama ilikuwa ngumu kiasi gani?
Ilikuwa ngumu kwa sababu imehitaji subira na imehitaji maono ya mbele sana, kwa sababu ile ngoma nimeifanya mwaka jana.
Kwa hiyo wewe na yeye au wewe?
Yaani kabla hata sio, yani mimi na yeye. Ile ngoma nimeifanya kwa pamoja, yani sikurekodi mimi ndo nikampeleka yeye audio. Nimefanya pamoja na yeye, nimemuita studio ndo tumeanza kuitengeneza ile project toka mwaka jana mwezi wa 10 au 11, kitu kama hicho.
Almost mwaka ndo inakuja kutoka.
Mwaka, yani hata hivyo, hata ile sio mwana hit yangu, hit song yangu haijabamba sana. Ile ngoma ishaifanya ipo. Ila kila kitu kina wakati, ndio maana tunaambiwa tujitahidi kuweka akiba. Unajua bwana, ko imekaa mwaka, lakini tunaona nilivyoiachia sasa hivi watu wamehisi ni juzi niliingia studio. Yeah, hivyo.
Nini kilisababisha ngoma mmetengeneza almost mwaka mzima umepita? Nini kilisababisha ngoma isitoke kwa wakati huo mpaka mmeamua kuja kutoa kwa wakati huu?
Ni mipango na changamoto za hapa na pale, kwa sababu sisi ni watu wawili, sio mtu mmoja. Mimi sasa hivi ninaweza nikasema nimeshiba, lakini mwenzangu akawa ana njaa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kuna namna tu ya muda ambao nilikuwa nahitaji mimi nilikuwa free, mwenzangu alikuwa busy. Na anapokuwa yeye free, mimi nakuwa busy. Kwa hiyo tukawa tunashindwa kulifanya lile swala letu kwa pamoja kama tunavyolihitaji. Kwa hiyo nilivyosubiri yeye alivyokuwa free na mimi nipo free, wakati sahihi tumeachia ndo huu. Yeah.
Yeah, of course ngoma inafanya vizuri kinoma noma na umeua of course kama kawaida yako vile ambavyo huwa unafanya, si ndio? Lakini pia 20% ameua, lakini kuna kitu kimewashtua watu wengi sana. 20% anaingiaje kwenye midundo kama hii? Sijui unaelewa. Ngoma zake zile watu wamezizoea ni ngoma fulani hivi za kuelimisha, afu zinakuwa tempo fulani hivi ya kawaida, umeona? Lakini anaingia kwenye midundo ambayo mtu hatari humu huaga yeye anaua kinoma noma. Ilikuwa rahisi kiasi gani au ilikuwa ngumu kiasi gani kumshawishi kwamba brother, ngoma yako hii hapa kali, mimi naielewa. Umeona? Verse yangu mimi nataka iwe hivi. Yaani tuitengeneze kwenye mazingira haya hapa. Ilikuwaje? Yani alielewa vipi? Yani ilikuwa ngumu kiasi gani au rahisi kiasi gani kumpeleka kwenye midundo ile ya Singeli?
Kiukweli hakufanyaga na alikuwa anawaza sana kufanya. Hata mimi akaniambia, sasa nitaweza, nikamwambia brother wewe legend.
Alafu wewe ni mtu mmoja ambaye fundi. Sidhani kama kitu kidogo kama hichi kinaweza kukushinda. Yaani sidhani kama kinaweza kukushinda.
Yeah, sure.
Kwa nilivyompigia ule mdundo, kwanza yeye tu kaja kusikia mdundo kamili ngoma ilivyomixiwa. Sisi tulikuwa tunampigia kiki, tulikuwa tunampigia kiki tu yanapita.
Kwa hiyo alivyorekodi akatanilia.
Kwa alivyokuwa anapita pia, kwa sababu kiki ni ya singeli. Baadaye tulivyomix yenyewe, hey, kumbe naweza na ni kali. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe aliipenda baada ya kuisha. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho hata kwake yeye ni surprise. Hata juzi alivyokuwa anahojiwa Wasafi alisema kwamba anajitahidi kuimba singeli lakini anashindwa.
Inamkataa,
Kwa sababu ngoma ilikuwa haijatoka bado. Kwa watu walikuwa kwamba kuamini, hata yeye mwenyewe kwamba kuamini nilichokifanya kama ni sahihi au nimepatia sana bado, ila na imani kwa comment za watu ameshafahamu kama nini amefanya.
Yeah, na of course aligusia gusia kwamba kuna ngoma nyingine inatoka. Pia ni wewe tena umemweka au wewe sasa hivi ndo kaamua sasa mdogo wangu sasa njoo tufanye kitu.
Ngoma ni hii ambayo alikuwa anaisemea, lakini project zingine zipo.
Zipo nyingine ambazo.
Zingine zipo, ila ngoma alikuwa anasemea yeye kwamba kuna ngoma inatoka hivi karibuni nimefanya na Dakota, alikuwa anamaanisha ni hii. Kwa hiyo ina maana kwamba siku alofanyia interview mimi kesho yake ndo nilikuwa naachia wimbo.
Ndo ngoma ikatoka.
Yeah.
Okay. Kwenye muondoko kama ule ambao ameondoka, ngoma tunajua ilikuwa na verse zake ambayo maisha ya bongo, si ndio? Kaja na verse mpya yeye ya kwake. Natamani kufahamu verse ni wewe ulimwandikia au ni yeye mwenyewe sasa alisema mdogo wangu tulia, humu siwezi kuondoka lakini kuandika naweza?
Ile ndugu mtangazaji, ile ngoma isikilize vizuri mwanzo mwisho. Ile verse ni ya kwake na ipo katika ngoma ya mwanzo.
Okay.
Mimi ndo nimeingiza vitu vipya mule. Ile bongo kama New York ila uwe na mshiko na kile one day.
Wewe peke yako. Okay.
Yeah, vile ndo vitu ambavyo vilivyoongezeka katika ule wimbo. Ila ule wimbo maneno mengi sana yalokuwa mule ni yapo before.
Yeah. Natamani pia kufahamu kuhusiana na One Day. Kwa nini ilikuwa One Day? Yaani kwa nini mmeamua kubadilisha jina?
Kwa sababu mimi kama nilivyokuambia wimbo nilikuwa naupenda. Kwa hiyo kama naupenda, brother amefanya kwa namna yake. Kwa nini na mimi nisifanye tu kwa namna yangu ionekane kama ile, lakini ina utofauti fulani. Ngoma inahusu maisha. Kwa kama inahusu maisha, na hata mistari ya mule ndani ukichunguza ni inakusii upambane, usichoke, maana mambo hayaeleweki, unajua, Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kwa hiyo sasa katika neno mule lilikosekana ni hilo one day.
One Day, au sio? Sawa, nakubali Dakota. Nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye ngoma yako ambayo ulifanya na Mbosso Khan Mshedede. Kama sikosei ulitangaza kama unatoa ngoma. Lakini pakapita muda kidogo hivi fulani hivi kama delaying fulani hivi, afu ndo baadaye ngoma ikaja ikatoka. Nini shida ili ambayo ilifanya ukachelewesha? Kwa sababu comments za mashabiki zilikuwa nyingi, oh mbona umetoa hii ngoma inatoka alafu ngoma itoki, design kama hizo hapo. Nini changamoto ilikuwepo hasa?
Kiukweli unajua katika harakati hasa hasa sisi tunaojipambania, unajua kuna wale ambao wanawekezwa, yani wanawekezewa katika kazi zao.
Mtu anakuwa yupo nyuma kama baba.
Anakuwa nyuma kwa chochote kile, yani kwa namna yoyote mtu anafanya na mtu aoni kitu chochote. Kwa sisi wapambanaji ambao tunajitafuta na mara nyingi huwa tunategemea migongo ya watu, inabidi tukubaliane na hali halisi, tukubaliane na changamoto, tukubaliane na dharau, tukubaliane kama kuna kitu kinaitwa subira, kuna kitu kinaitwa kukatishwa tamaa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo katika hivyo vitu vyote, ile bwana Mbosso alinistopisha, bwana mdogo wangu, si unataka? Basi subiri.
Okay.
Kwa sasa wewe sasa hapo maamuzi yako si ya kwako.
Yeah.
Ukiona blaza unanizingua bwana, mimi watu wanaipenda ngoma yangu naachia.
Wewe unaachia.
Umeona bwana?
Yeah.
Kama nikiwa ngoja nikuvutie subira fresh. Nilichofanya ni kuvuta subira. Kweli.
Ndio maana ngoma ikachelewa
Na ndio maana ngoma ikachelewa na mipango, sababu kipindi hicho yuko WCB. Kwa hiyo WCB sio watu wa kukurupuka tu.
Sio rahisi kuingia ingia.
Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa mipango iliyonyoka. Kwa hapo wenyewe nimeforce. Mungu mwenyewe ndo anajua.
Na ngoma wewe ni uliandika ukampelekea kwamba brother, na ngoma yangu hapa nataka tuue humu ndani, au ulienda tu kumpelekea proposal kwamba nataka tufanye kitu bro, au ni yeye ndo ambaye alikutafuta sema mdogo wangu nataka tufanye kitu na kuona una kitu,
Yeye hapo ndo amenitafuta mimi.
akasema mdogo wangu una kitu tufanye jambo?
Kuna sio nina kitu, iko kitu.
Yeah.
Si unanielewa mimi ile ngoma niliitizi babu.
Kiko kitu.
Kwa hiyo niliitizi, nilitaka niachie.
Aya, okay.
Kwa hiyo yeye ameiona mtandaoni, aliona TikTok.
Akasema mdogo wangu sikilizia.
Akanitafuta akaniambia, mdogo wangu hiki kitu, hebu sikilizia, naomba nikae. Ila kama unataka kweli nikae, naomba nivutie subira. Ndio nilichofanya mwanangu, kama unavyoona.
Okay. Video pia ilichelewa. Ni sababu hizo hizo za subira au kulikuwa kuna
Ya, yote ni changamoto sana. Ndio maana naambia vijana wenzangu, ndugu zangu, subira nayo ni muhimu sana. Subira ni muhimu kwa sababu mtu mwenyewe anataka kukusaidia, kwanza lazima akupime imani.
Yeah, sure, ni kweli.
Kwa kama huna imani ndugu yangu hautoboi. Kwa subira ni muhimu, kujishusha kwa watu, kujifanya sio mkuu. Kila mtu mheshimu. Ana imani njia yako itakuwa nzuri. Kwa upande wangu mimi naiona hiyo njia nzuri. Yeah.
Kuna namna fulani hivi kwenye ngoma yenu wewe na nani na Mbosso Khan. Natamani kufahamu hiki hapa kitu. Ile ngoma mle ndani umeua. Umeona kwenye video sasa. Umeona na yeye ameua. Vipi uwekezaji wako ulikuwaje kusema kwamba mimi ili goma hili sitaki nimwangushe brother, yani au mashabiki zangu sitaki niwaangushe?
Tulishiriki kwa namna fulani, japokuwa siwezi kusema yeye alishiriki kiasi gani na mimi nilishiriki kiasi gani, ila wote tulishirikiana kulitimiza lile jambo mpaka unaliona.
Mpaka linafika pale, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mpunga of course ulikutoka kinoma noma.
Yani namna fulani ndio maana nikasema tulishirikiana.
Ah, okay.
Kwamba kwa namna mimi niliona nafanya kazi na yeye aliona hii ni kazi.
Au sio?
Kwa kila mtu alijitoa kwa upande wake. Kwa kila mtu ana nguvu yake brother. Naweza kawa katika milioni 10 labda nilitoa laki, lakini si nilitoa.
Yeah, sure, ni kweli.
Sasa kitu kama hicho.
Yeah. Ngoma ile pale imetoka na imeenda. Vipi, hakuna project nyingine na Mbosso Khan?
Hizo project ni project next time. Yaani kwamba next ambazo muda zinazofuata kwa muda wowote wategemee maajabu, kwa sababu mimi ni mtu kama kinyonga. Huwa nabadilika badilika tu.
Unabadilika badilika nakubali.
Yaani sieleweke, ila tu ni yangu niwafurahishe mashabiki zangu.
Yeah.
Yeah.
Kitu cha mwisho, tumalize malize, tunajua time na yenyewe inaenda. Natamani kufahamu kwa upande wako wewe hasa unatoa ngoma kwa nyakati hizi hapa, tumeona One Day umetoa kwenye nyakati ambazo watu kidogo unajua support imekuwa iko low sana, lakini kwako Dakota tunaona ngoma inatembea of course. Umeona hatujui nini nyuma behind, lakini ngoma inatembea, namba zinasoma, watu wana support, muziki unasikilizwa. Siri ni nini hasa ya kufanya kwamba wewe unasapotiwa, lakini japokuwa kuna namna fulani hivi kama support imepungua kwa wasanii wengine? Kwa upande wako hujaona kadhia yoyote kwamba huenda nisitoe ngoma wakati huu sitapata support au?
Mara nyingi unakuwa katika mfanya biashara. Mimi ni mfanya biashara pia. Hii ni kazi yangu. Kwa hiyo kama ni kazi yangu lazima kwanza mimi nionyeshe naipenda kabla ya mtu kuipenda. Kwa hiyo mashabiki na imani wengi wanaongea kwa makasiriko, lakini unawapa kitu gani? Unawafikishia ujumbe gani kwa wakati huo waliokuwa wao? Kwa hiyo mimi na imani ujumbe ni ulikuwa sahihi kwa wakati huo. Na ndio maana hata wenyewe mashabiki hawakutaka kunipinga.
Ukaipokea.
Wamenipokea. Sasa sidhani kama ningetoa wimbo tofauti na huu.
Kama ingepokelewa kama hivi ambavyo imepokelewa, yeah, sure.
Sijui lakini na imani pia kutokana na ujumbe, ngoma ina mfariji mtu kutokana na majanga majanga yanayoendelea. Kwa hiyo mtu lazima aupende.
Yeah. Ni jambo zuri kuona kwamba wewe ni mfanyabiashara na inabidi utoe ngoma kama vile ambavyo na kuangalia target, unajua timing muda mwingine inakuwa ina save kinoma noma. Kitu kingine cha mwisho kuhusiana na hiyo hapo ngoma yako ambayo umeitizi, rai yako ni ipi hasa sasa kwa mashabiki kumeona, kwa sababu umetoa hii ambayo umeitoa One Day ambayo ina maadhi fulani hivi kama ya kusii vijana nini jamii na vitu kama hivyo hapo. Rai yako ni ipi sasa kwa mashabiki endapo sasa tunaenda kuachia ngoma zingine huko mbeleni wasitukatae?
Kiukweli kwanza sasa hivi nitajitahidi sana kwamba nifanye vitu bora bora kwa wakati sahihi ili wao wanielewe nini namaanisha. Na kuna comment nyingi sana pia nimezipata kwa mashabiki zangu, nitazifanyia kazi kwa sababu mimi ni mtu ambaye nasikiliza.
Okay.
Kwa hiyo wategemee vitu bora zaidi ya hivi.
Sawa bwana Dakota, nashukuru sana kwa time yako. Hopeful ngoma iko vizuri na kwenye platform zote inapatikana na watu wataendelea kusikiza na kuenjoy.
Ya, inapatikana kote. Dakota mtu hatari fit 20% unaipata pale one day.
Yeah, nakubali. Asante sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Bana, hiyo ni Entertainment Corner. Till next time.